Habari za wakati huu popote ulipo mpenzi mtazamaji wa Fupi TV, karibu sana kwenye kipindi hiki cha Sports Zone, kipindi ambacho kinatupa fursa na nafasi ya kukutana na mashabiki mbalimbali kuzungumzia soka. Sasa kwa siku ya leo niko eneo la Mikocheni katika shule kuu ya uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma SJMC ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Niko nao hapa mashabiki mbalimbali wa klabu ya Yanga. Tukijadili jambo letu hapo. Wenyewe mashabiki wa Yanga wanasema wenyewe tuna jambo letu. Sasa tuko hapa kujadili kuhusiana na mchezo unaotarajiwa kucheza siku ya leo, siku ya Ijumaa ya tarehe 24 majira saa 4 usiku kati ya Dar es Salaam Yanga Da Africans dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria, ambako katika mchezo huo wenyeji watakuwa CR Belouizdad wa Algeria na wageni katika mchezo huo watakuwa ni Dar es Salaam Yanga Da Africans. Sasa niko na mashabiki hawa tuweze kuzungumza, wao wana maoni gani, mitazamo, lakini pia imani waliokuwa nayo kuhusiana na timu yao dhidi ya wapinzani wao. Na ikumbukwe imepita takriban miaka 20 tangu Yanga ashiriki katika hatua ya makundi ya klabu bingwa Afrika na hatimaye sasa wamerudi tena kwa mara nyingine. Je, mashabiki wana imani gani juu ya timu yao? Tuweze kuwasikiliza mashabiki hawa pamoja na mchambuzi wetu Imamu Shughuli Mali. Bwana, naona kijiwe kimechangamka sana furaha iliyoje.
Sana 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 sana.
Mpo tayari kumtazama Yanga Da Africans? Wananchi wenyewe mnasemaga mna jambo lenu, au sio?
Tuna jambo letu.
Sasa hatimaye jambo lenyewe ndio leo ambako tunalikaribisha ama tunaelekea kulitazamia, au sio? Lakini hali zipoje?
Mambo yako vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yako vizuri? Sawa sawa.
Tuko salama kwa sababu tumeweza kuwasili, tumefika eneo hili.
Sawa sawa. Bwana, kwanza kwa majina naitwa nani? Maana nadhani mtu fulani na vibe sana hivi.
Mimi kwa majina naitwa Isaya Kibweja.
Sawa.
Ndiyo, Isaya Kibweja natokea Kimara. Sasa nipo hapa kwa ajili ya kuja kuizungumzia timu yangu kwa sababu nina shauku ya kuona timu yangu inafanya nini katika mchezo wa leo.
Timu yako ya Yanga Da Africans. Sasa Isaya Kibweja, ni takriban miaka 20 imepita Yanga Da Africans haikuwahi kushiriki ama kufika katika hatua ya makundi ya klabu bingwa Afrika. Sasa hatimaye mbuzi kafia kwa Musa Supu. Leo Yanga Da Africans kwa mara nyingine tena wanatia timu pale Algeria dhidi ya Belouizdad.
Ndugu mwandishi, ndio faa unayoiona hapa, unayoniona kwamba nilikuwa nimemiss sana kuona timu yangu inashiriki katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu tumekuwa tukiona majirani zetu wakiwa wakifika mbali sana katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, hasa hatua ya robo finali. Sasa tulikuwa tunajiuliza ni siku gani itafika hatua ya robo finali. Sasa leo hii nina shauku kuona timu yangu inaanzaje sasa katika hatua ya makundi, maana tumepangiwa na timu angalau timu ambazo always ukiangalia ni ngumu ngumu hivi. CR Belouizdad ni miongoni mwa timu bora, lakini imani yangu kubwa ni kuona timu yangu ipo kwenye ubora mkubwa sana, kwa sababu nimeona kwenye mashindano ya ligi kuu soka Tanzania bara, nimeona katika hatua ya awali ya mtoano kufuzu hatua ya makundi timu yangu imefanya vizuri. Nimeona Yanga ikicheza dhidi ya Asas ya Djibouti, tunapata ushindi home and away.
Ndio.
Tunaenda kucheza na El Merreikh ya Sudan, tunapata ushindi home and away. Kwa hiyo kitu hicho kinanipa imani kubwa na kuona kwamba hivi kama unavyoniona na plan na bashasha na nafurahi.
Ndio. Sawa, lakini kuna hali ya ugeni hapo katika huu mchezo wa hatua ya makundi. Hii hali ya ugeni haiwezi kaathiri kwa namna yoyote kwa wachezaji wa timu ya Yanga.
Sio kigezo kwa sababu mpira ni mchezo wa dakika 90 na mpira sio kwamba tu ni ugeni, pia nahisi na maandalizi pamoja na ubora wa kikosi ndio unaweza kuamua matokeo, kwa sababu ukiangalia Yanga wachezaji wake wengi wameshashiriki tayari mashindano ya kimataifa licha kwamba hawakushiriki kwa ubingwa barani Afrika.
Ndio.
Kikosi cha Yanga msimu uliopita ukiangalia wachezaji wakina Abdul Baka wamecheza msimu uliopita katika mashindano ya shirikisho, wakina Bakari Nondo Mwamnyeto, kasoro tu labda Pacome Zouzoua na mwenyewe kwenye timu yake amecheza hatua ya nusu finali kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo wachezaji wengi waliopo kwenye kikosi chetu ni wachezaji ambao tayari wameshashiriki mashindano mbalimbali ya kimataifa. Kuna wachezaji wengine wameshacheza timu ya taifa, tumeona uwezo wao wakicheza, wamecheza vizuri. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na ugeni wa mashindano, lakini naamini kwenye ubora wa kikosi changu kwa sababu naamini kikosi changu kipo bora na kinaweza kikashindana eneo lolote lile, na tumethibitisha hicho.
Sawa sawa bwana Isaya, lakini wanasemaga wenyewe kadri wewe unavyojiandaa kumpiga adui yako na adui yake ndivyo hivyo hivyo anavyojiandaa kukupiga wewe. Umekizungumzia kwa ufupi sana ubora wa kikosi cha Yanga na imani uliokuwa nayo. Twende kwa upinzani wako.
Mimi mpinzani wangu ndio mpinzani wangu namheshimu kwa sababu kwanza mpinzani yupo nyumbani, si ndio?
Unawazungumziaje wapinzani wako? Ndio.
Mpinzani akiwa nyumbani lazima uwanja wa nyumbani utamfavor mazingira, kwa maana ya mazingira, lakini pia ni timu ambayo pia imekuwa bora misimu yote katika hayo mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, hasa katika hatua ya robo finali imekuwa ikishiriki mara nyingi, na Kwa hiyo kitendo cha kushiriki mara nyingi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika naweza nikamheshimu kwamba bwana yule mpinzani ni bora.
Yupo vizuri.
Licha kwamba na mimi ni bora, lakini bado namheshimu mpinzani wangu kwamba ni mtu ambaye anaweza kanipa nini? Competition, si ndio? Lakini bado na imani kwamba kila kitu kinawezekana kwenye mpira.
Huwezi kuona labda anaweza kaibuka na ushindi mpinzani wako?
Inawezekana, ndio mpira. Mpira ina kila kitu kinawezekana. Ndio maana ukiangalia tulicheza ligi kuu soka Tanzania bara tukafungwa na EF, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kwenye mpira kila kitu kinawezekana, si ndio? Kwa hiyo mimi najipa imani tu kwamba kikosi changu kina uwezo wa kushinda ugenini. Hata kisiposhinda basi kinaweza kikatoa sare na mpinzani.
Bwana popo, bwana huyu ni Isaya Kibweja anasema yeye hana shaka kabisa kuhusiana na timu yake dhidi ya wapinzani wake. Yeye anasema kwamba liwalo na liwe, lakini kwa hakika anaamini yeye atakwenda kutoka na ushindi mzito na kurudi na ushindi nyumbani kuitangaza nchi yetu ya Tanzania. Tumetoka kumsikiliza Isaya Kibweja, lakini kuna brother hapa naye yuko hapa ana machache ya kutaka kuongea. Bwana vipi?
Salama kwema.
Mambo yanaendaje? Bwana, tumetoka kumsikiliza mwenzio hapa, yeye anakwamba hana shaka kabisa na timu ya Yanga.
Salama kabisa.
Wewe kwa upande wako unauzungumzaje huu mchezo wa leo?
Ya kwanza nianze kwa kujitambulisha majina. Mimi naitwa Emmanuel Yanga, ni mshabiki kindakindaki wa Yanga.
Ndio. Emmanuel Yanga.
Ya.
Sawa sawa.
Nauzungumzia vizuri mchezo huu kwa sababu timu yangu naiamini ni timu ambayo imekuwa bora. Tukiangalia katika michezo mbalimbali iliyocheza ligi kuu, lakini pia tukiangalia mechi za kimataifa tunaona amemkungunta ASEC Mimosas pamoja na Al Merrikh, amemkungunta home and away. Kwa hiyo ni timu ambayo naamini lazima tutapata matokeo katika mechi.
Sawa sawa, lakini kumekuwa na sintofahamu inayoibuka katika jamii kuhusiana na ugeni wa Yanga katika mashindano haya, ingawa walishawahi kushiriki lakini takriban miaka 20, na maana kuna gap kubwa hapo ambalo bado hawajaizoea vizuri haya mashindano, lakini sasa wanakuja tena. Kwa hiyo wasiwasi wa Watanzania wengi sana ni kutokana na Yanga ugeni katika mashindano haya. Sasa suala la ugeni katika haya mashindano wewe unalizungumziaje?
Mimi naamini kwamba timu yangu iko vizuri pamoja na ugeni. Kwa kikosi ilichonacho timu yangu ya Yanga ni kikosi kizuri, kikosi ambacho kimejipanga kuanzia nyuma, kiungo pamoja na safu ya ushambuliaji.
Ndio.
Ni wachezaji ambao wana nguvu, ni wachezaji ambao wanajituma. Tukiangalia kwa mfano ule utatu mtakatifu wa pale Yanga, tunamwangalia Pacome Zouzoua pamoja na Stefan Kia Azizi na Max Nzengeli, ni wachezaji wenye ubora.
Ndio. Ndio.
Lakini pia tukiangalia safu ya mabeki wapo kina nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Abdulrabaka, ni wachezaji wenye uwezo ambao wanaweza kutupa matokeo katika mchezo wa leo.
Sawa sawa. Bwana mtazamaji wa Fupi TV, kama ambavyo umemsikia Emmanuel Yanga, yani yeye ameamua kujiita kabisa Yanga. Emmanuel Yanga alivyodadavua hapo ni kwa namna gani, na yeye pia anaungana na bwana Kibweja Isaya hapa kuhusiana na imani waliokuwa nayo. Sasa tumsikilize brother pale, japokuwa namuona ametulia tulia nini kama vile hana mzuka hivi, lakini kwa ndani mwenyewe anasemaga mwenyewe moyo wa mtu msitu, inawezekana ndani ana jambo lake zito ambalo anataka aliseme hapa. Bwana vipi kwanza hapo?
Kama kawa fresh kabisa.
Kama kawaida kabisa. Mishe vipi?
Fresh.
Bwana, wakati wenzao wanazungumzia swala la Yanga, ulikuwa umekaa kimya, akasema huyu jamaa anatafakari, maana anasemaga ukiona Kobe kainama unajua anafanyaje? Anatunga sheria. Lakini wewe nimekuona umeinama hapa, bila shaka kuna nondo ambazo unataka uzitaji. Sasa kwa upande wako brother, tuambie sasa. Bado masaa machache sana tukamshuhudia Dar es Salaam Young Africans akiitambulisha Tanzania kwa siku ya leo dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria katika mchezo wa klabu bingwa Afrika. Mchezo huu wewe kwa upande wako unauzungumziaje?
Mimi nadhani kwanza utakuwa ni mchezo wa kihistoria. Kwa sababu ukiangalia ni kama miaka 20 imepita Yanga haijaweza kushiriki katika mashindano kama haya.
Ndio.
Kufika katika hatua kama hizi ni hatua kubwa.
Sawa sawa. Ndio.
Umeona? Hii ni mechi sio Yanga tu. Hii ni mechi ya kitaifa kwa sababu Yanga wanaiwakilisha Tanzania kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani ni mchezo mzuri sana kwa Yanga, lakini pia sina wasiwasi sana kuhusiana na Yanga kwa sababu walikuwa wametembeza vichapo hapo nyuma. Hata mtani wa jadi amekula 5, umeona?
Ndio. Amekula 5 5G.
Kwa hiyo ukiangalia hayo mazingira tunaweza kujua kwamba ni kwa jinsi gani Yanga wanakwenda kufanya maajabu.
Kufanya maajabu huko.
Na Yanga wanaga mbambamba wakiwa nje. Hapo sasa tunaona mabro wameichambua vizuri, yani wamekuchambua, yani kwamba kikosi chenyewe kimejitosheleza.
Ndio.
Umeona? Yani mimi nadhani hapo kilichobaki ni washabiki wa Yanga, yani kuwa na vibe, lakini pia na Watanzania kwa sababu Yanga anaenda kuiwakilisha Tanzania huko. Mimi nadhani hapa mchezo umekwisha mapema tu.
Sawa sawa.
Hapo
Mambo yashaisha tayari.
Sana.
kinachosubiriwa ni muda tu.
Ni mchezo saa ngapi? Saa 4?
Yeah.
Ni swala la muda tu.
Muda tu.
Swala la muda tu. Bana, kama ambavyo unawasikia hapo wenyewe wanasema ni swala la muda tu. Sasa wakaanza kufananisha hapa kwamba Msimbazi, kwa maana Simba Sports Club walikula 5G. Kwa maana kutokana na hizo 5G waweza kula Msimbazi, wanaenda kufanya makubwa zaidi ya haya ambayo yaliwatokea watani wao wa jadi. Sasa kwa ujumla twende tukamalize. Kabla tujaanza kuungana na mchambuzi wetu wa soka barani Afrika hapa Imamu Shukrani, lakini kwa upande wenu nyinyi, kwa mfano mkipewa nafasi hivi mzungumzie kikosi cha Yanga, labda hivi nani anastahili kuanza pale kwa upande wenu nyinyi hapa, unaona kikosi pale mwalimu Aanze na kina nani pale ambao wanaweza kufanya mabadiliko ya ajabu mapema kabisa dakika 45 za kipindi cha kwanza?
Ya upande wa kikosi mimi ningependa mwalimu aanze na mlinda mlango Djigui Diarra, lakini nambari 2 acheze Yao Yao Kouassi, nambari 3 acheze Joyce Lomalisa, nambari 4 acheze Ibrahim Abdulrabaka, nambari 5 acheze Fantastic Team Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, nambari 6 kama kawaida acheze na Dr.
Djigui Diarra, Yao Yao Kouassi. Naam naam. Naam naam. Sawa sawa.
Aucho, akicheza pale mambo yatakuwa mazuri sana.
Sawa sawa.
Lakini nambari 7 akicheza Pacome Zouzoua, Professor wa Ivory Coast, naamini mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Ndio ndio. Naam naam naam. Sawa sawa.
Wakati huo nikizungumzia upande wa namba 8 akacheza Maxi Mpia Nzengeli, Stephane Aziz Ki, 9 atacheza Kennedy Musonda na namba 11 atacheza Clemence Mzize. Kwa kikosi hicho chini ya kocha Miguel Gamondi, naamini mambo yatakuwa mazuri na ni mapema kabisa tunamaliza mchezo.
Mapema kabisa. Mnarudi na ushindi hapa Tanzania.
Kabisa kabisa kabisa.
Bwana, kama umetoka kumsikia hapo akiwa anatoa mazito sana, lakini kubwa mno ni kwamba wamejawa na imani kubwa mno kuelekea katika mchezo huu ambao unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 4 siku ya leo ya Ijumaa kati ya Yanga da African dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria, ambako Yanga watakuwa wageni katika huo mchezo. Kwa kumalizia kwa haraka haraka, mnaiambia nini sasa Tanzania kuelekea huu mchezo? Tuanze na brother hapo.
Yaani Watanzania wakae tayari kwamba ushindi upo, yani ushindi upo, lakini dua zipigwe hata kama wewe mpinzani unaomba, kwa sababu hii mechi ni ya kitaifa, tunajua sio Yanga tu.
Wakae tayari tu. Ushindi upo. Dua sipigwe au sio? Ndio ndio.
Kwa hiyo hata Msimbazi nao wanashiriki mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo yani hapa ni kupigiana dua tu hapa tutoboe tufike mbali basi.
Ndio. Sawa sawa.
Mimi nadhani ndio hivyo.
Upande wako Isaya Kibweja, ni mzungumzaji maarufu sana, unasikika sana, unatamba sana na kusikia sikia sana. Wewe kwa upande wako bwana.
Siku zote katika msafara ya ushindi lazima ujenge imani.
Ndio ndio.
Imani kwanza, tuiamini timu yetu, tuiombee timu yetu kuhakikisha kwamba tupate matokeo, lakini tusiweke ile imani ya maximum 100 kwa sababu tupo eneo la ugenini na kila timu inajiandaa, si ndio? Kuhakikisha kwamba inakabiliana na mpinzani.
Ndio ndio.
Lakini sisi kama Yanga tuiombee timu yetu kwa sababu tunaenda kukutana na mpinzani mgumu, kwa sababu ili tuweze kufuzu katika hatua ya robo finali lazima uhakikishe kwamba unajijengea mienendo mizuri ya ushindi katika kila eneo.
Ndio ndio.
Unapoenda ugenini hakikisha basi haupotezi alama, angalau uchukue alama moja ili uweze kusonga mbele, kwa sababu unajua nyumbani una nafasi kubwa ya kupata matokeo. Ukipata alama moja ugenini, nyumbani ukashinda, unakuwa na alama 4.
Sawa sawa. Ndio.
Tena unaanza kutafuta sasa zile alama nyingine kwa kesho kama unafuzu robo finali, kama wapinzani wetu jinsi ambavyo wao wanafanya siku zote. Kwa hiyo wapinzani wetu pia naweza nikawashauri kwamba wasiwe na kinyongo, wasiwe na roho mbaya, kwa sababu tuliwafunga goli 5, kwamba watuonee wivu, wasije kutushangilia.
Ndio ndio. Wasisahau kwanza sasa, ndio?
Wale wasahau sasa hivi tumeingia kwenye mashindano ya kimataifa, kwa wanaweza wakajitokeza pia kuhakikisha kwamba wanatusapoti, tunalipambania taifa na tunapata matokeo, taifa letu linazidi kuwa juu kimpira, kwa sababu ukiangalia timu ya taifa inafanya vizuri.
Sawa sawa. Ilitangasike taifa letu. Sasa bwana.
Hamasa ambayo tunaionyesha kwenye timu ya taifa na vilabu vingine pia natamani tuionyeshe siku ya leo kwenye vibanda umiza, hata kama tupo huko Algeria.
Sawa sawa. Sawa sawa. Bwana, sasa leo tunategemea ngapi hapa?
Hapo mimi nategemea tunapiga mtu hamsa.
Hamsa.
Hamsa kama mtani vile, kama yale yale yanarudi.
Yale yale ya mtani wa jadi yanarudi tena. Bwana, kama ambavyo tumetoka kuwasikia mashabiki wa timu ya Yanga da Africans wakielezea ile imani waliokuwa nayo kuelekea mchezo huu utakao kwenda kupigwa majira ya saa 4 kati ya Dar es Salaam Yanga da Africans dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria. Sasa hapa niko na mchambuzi mashuhuri Imamu Shughuli Mali, ni mchambuzi wa soka hapa Tanzania. Tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza naye kuhusiana na huu mchezo ambao unakwenda kupigwa majira ya saa 4 usiku siku ya leo, kwa maana siku ya Ijumaa. Naam, Imamu Shughuli Mali, kwanza kabisa nikushukuru sana kwa kufika eneo hili, lakini pia kama nikikuangalia kwa haraka haraka naona kama vile mtu wa Yanga hivi mtu naona kama una shaku fulani hivi,
Naam. Kwani kuna chochote ambacho kinanionyesha ni mwananchi?
una shamla shamla fulani hivi, una hamu famu fulani hivi,
Tabasamu huwa linakuja kutokana na hali yoyote ambayo upo nayo. Unatakiwa kutabasamu kwa hali yoyote.
au sio? Kwa hiyo kutabasamu ni afya.
Na huwezi jua kabla sijafika hapa ni nini ambacho kimenifurahisha. Kwa hiyo furaha yangu haina uhusiano yote na ukijani kijani na njano.
Bwana sawa. Sasa kama ambavyo tunajua klabu bingwa Afrika sasa inaanza kuchachamaa na leo Yanga da Africans tu wanategemea kwenda kucheza na CR Belouizdad ya Algeria, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 4, Yanga wakiwa wageni katika mchezo huo. Na ikumbukwe ni takribani kama miaka 20 imepita Yanga hawakuwahi kushiriki katika ligi hii na sasa wanakwenda kushiriki. Wewe kwa upande wako kama mchambuzi wa soka unalijua soka vizuri, unauzungumziaje huu mchezo?
Kwanza kabisa sio mchezo rahisi, kama ambavyo yenyewe imeitwa ni ligi ya mabingwa.
Ndio ndio. Ndio.
Yes, ni ligi ya mabingwa Afrika, kwa hiyo bila shaka wanakutana watu ambao wenye uwezo wa hali ya juu. Unawazungumzia Young Africans ambao msimu uliopita wamecheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika, na walicheza dhidi ya mataifa ya kariba yale yale, kwa maana timu kutoka Algeria, USM Alger ni timu nzuri, kila mmoja anafahamu ilichofanya kwenye msimu uliopita kuchukua ubingwa, lakini still msimu huu imeendelea kufanya vizuri.
Ndio ndio.
Kwa hiyo walicheza na timu nzuri na walionyesha upinzani mkubwa kwenda kupata ushindi kwenye mchezo wa ugenini kwa mataifa kama ya Waarabu sio jambo jepesi. Walicheza kwenye atmosphere ambayo ni ngumu, mashabiki walikuwa wakipeleka zile mafataki kuwatoa wachezaji mchezoni, lakini Yanga alionekana bado kuwa imara. Kwa hiyo natazama kile ambacho amekipitia msimu uliopita na bado mwanzo wa mechi za mtoano wamecheza vizuri. Wamecheza dhidi ya El Merreikh ya Sudan wakifanikiwa kushinda kwa mabao 3-0, kwa maana aggregate wakishinda hapa Chamazi bao 1-0, lakini mchezo wa kwanza wakishinda mabao 2. Unaona kabisa kiwango ambacho Yanga amekionyesha. Walikuwa na mwalimu Nabi msimu uliopita, lakini bado amekuja mwalimu Miguel Gamondi.
Ndio.
Umeona falsafa yao bado haijabadilika, kasi wakiwa uwanjani, wanapopoteza mpira wanafanya nini, wanazidi kuimarika kila siku.
Wanazidi kuimarika.
Kwa hiyo naitazama Yanga ambayo imeondolewa na imeondokana na mwalimu Nabi, lakini sio Yanga ambayo imeondokana na mpira mzuri ambao Nabi aliutengeneza.
Sawa sawa. Kitu ambacho kinajenga hali ya sintofahamu ni ugeni wa Yanga. Sio kwa maana ugeni kabisa hawajawahi kujihusisha, lakini ile kipindi kirefu sana ambacho hawajawahi kucheza. Sasa ugeni walikuwa nao, lakini pia ugeni wa eneo ambalo wanakwenda kucheza, kwa sababu watakuwa wageni katika mchezo huu. Sasa hii hali ya ugeni haiwezi katengeneza pressure yoyote kaathiri timu ya Yanga.
Yanga ni wageni kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika kwa kipindi kirefu, lakini Yanga haina wachezaji wageni kwenye ligi ya mabingwa.
Sawa sawa.
Yanga ina wachezaji wengi ambao wamekwisha wahi kupita kwenye vilabu mbalimbali ambao walifanya vizuri na waliwahi kucheza ligi ya mabingwa. Namzungumzia mtu kama Joyce Lomalisa, mtu ambaye alifanya vizuri sana akiwa na AS Vita, lakini unazungumzia wachezaji kama Diarra, hakuna asiyefahamu alichokifanya pale Malien. Ni wachezaji ambao wenye uwezo wa hali ya juu. Unamzungumzia Stephane Aziz, Maxim pia. Kwa hiyo ina wachezaji ambao ni wenyeji kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini klabu kama klabu ndio inakuwa ni haijashiriki kwa muda mrefu. Lakini Yanga ukiangalia kwenye mechi tano za mwisho haijapoteza mchezo wote, wakati Belouizdad wamepoteza mechi mbili kwenye mechi tano za mwisho. Kwa hiyo unaweza ukaona mechi tatu pekee ndizo wamepata ushindi, wakati kwenye hizo mechi tano wameruhusu mabao 5 wakifunga mabao 8. Kwa hiyo unaona kama ni timu ambayo ina uwiano ambao si mzuri sana, kwa maana wana uwezo wa kufunga lakini wanafungwa pia. Wakati Yanga imefunga mabao 14 kwenye mechi tano za mwisho, wakati wenyewe wakiruhusu mabao 3, mabao 2 kwenye mchezo dhidi ya Azam, lakini bao 1 kwenye mchezo dhidi ya Yanga kwenye ushindi wa mabao 5. Kwa hiyo ni timu ambayo kwanza imejengwa kwenye kushambulia. Yanga hauwezi ukamkaba Max peke yake. Hauwezi ukasema leo ni mkabe Khalid Aucho. Ukimkaba Max, Pacome anakuadhibu. Kwa hiyo ni timu ambayo imejengwa kwa kasi ya kushambulia, na ndio maana mchezaji yote anaweza akafunga. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni nzuri kwa sababu kuruhusu mabao machache ni kwamba unajilinda vizuri, na kufunga mengi tafsiri yake namba moja ni kwamba unatengeneza nafasi za kutosha.
Sawa sawa. Labda kuna athari zozote kama itatokea Yanga watapoteza huu mchezo ama Belouizdad pia wao watapoteza huu mchezo?
Athari inaweza kuwepo kwa sababu kupoteza ni hali hasi. Hakuna mtu ambaye anacheza mpira ili aende akapoteze mchezo. Kwa hiyo labda athari inaweza isiwe kubwa. Athari namba moja labda ni furaha kuondoka, lakini pia kutia dosari kwenye malengo ya kutaka kufuzu kuelekea kwenye hatua ya robo finali. Lakini bado unazungumzia ni mchezo wa kwanza. Kumbuka Young Africans walicheza dhidi ya US Monastir msimu uliopita kwenye mechi ya kwanza kule ya ugenini, lakini walifanikiwa kufungwa kwa mabao mangapi? 2-0. Lakini baada ya pale hawakupoteza mchezo wowote. Walikuja kupoteza Dar es Salaam dhidi ya USM Alger kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza wa fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo kupoteza mchezo wa kwanza inakuondoa kwa namna fulani kwenye ile motisha kutaka kupambana na kufanya vizuri, lakini sio jambo ambalo linaweza kukufanya uka give up, ukakata tamaa ya kusema kwamba hili jambo hatuwezi tukalifanikisha. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo sawa vinaweza vikaleta madhara, lakini sio kwa kiasi kikubwa ukizingatia ni mchezo wa kwanza na kutokana na kikosi ambacho Yanga sasa hivi wanacho. Mchezo wa leo hata Yanga ukisikia wameshinda ugenini sio jambo la kushangaza, ingawa CR Belouizdad sio timu dhaifu hivyo kusema kwamba kama mashabiki wa Yanga wataondoka na matokeo ya michezo miwili iliyopita itakwenda kuwaathiri kwa sababu wataingia na matokeo.
Ndio.
Wakumbuke CR Belouizdad Ni wanashikilia nafasi ya tatu sasa hivi, ingawa wamecheza mechi sita tu kwenye Algeria Premier League kwa maana League One.
Sawa sawa. Kwa kumalizia kwa haraka haraka, ni kipi ambacho wachezaji wa Yanga inabidi wakifanye pindi watakapoanza tu mchezo huu leo? Kipi muhimu sana licha kukizingatia, kwa sababu tumeona mechi nyingi sana zilikuwa zinachezeka kwa kipindi kilichopita walikuwa wanafanya vizuri, lakini pia kuna makosa machache ambayo walikuwa yanaonekana wanayafanya. Sasa katika huu mchezo wa kimataifa ni kipi hasa cha kukizingatia kwa wachezaji wa Yanga?
Nidhamu ni kufanya jambo sahihi mahali sahihi na wakati sahihi. Kwa hiyo Yanga wakiwa uwanjani wanatakiwa wawe na nidhamu ya mchezo, kwa maana wanatakiwa wafanye mambo sahihi kwa wakati sahihi na wakiwa kwenye eneo sahihi. Kuna jambo kubwa ambalo uwanjani ukilifanikisha una asilimia kubwa, asilimia 50 kama sio 70 za kushinda mchezo. Katikati ya uwanja, eneo ambalo Yanga wana utajiri, isipokuwa tu mimi naitazama Yanga ina udhaifu kwenye eneo la katikati, kwa sababu Yanga ina mtu imara kama Khalid Aucho. Tumeshuhudia mechi nyingi ambazo Yanga amecheza bila Khalid Aucho, wamepata wakati mgumu sana kutengeneza nafasi. Kwa hiyo kwanza Khalid Aucho anatakiwa aepuke rafu ambazo zinaweza kuigharimu timu. Khalid Aucho amekuwa na faulo ambazo ni mchezaji mzuri, lakini anacheza faulo ambazo huwa ni vyepesi kuigharimu timu. Unashuhudia kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union alimpiga kiwiko kwa makusudi Ibrahim Ajibu na kupelekea amefungiwa mechi tatu za ligi. Sasa kitu kama hicho tukumbuke, kwenye michuano ya kimataifa mechi zinakuwa chache. Kwa hiyo akicheza faulu ambazo zinaweza kuigharimu timu, mechi tatu ni nyingi sana kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo Yanga eneo la katikati ya kiwanja wanatakiwa wawe bora zaidi na waendeleze ile kariba yao ya kushambulia, lakini wanatakiwa wazingatie kwamba wapo kwenye uwanja wa ugenini kwenye michuano ya ambayo inahusisha mechi za home ground na away ground. Unatakiwa unapoenda ugenini, jambo la kwanza usipoteze mchezo, whether utashinda au utatoa sare, lakini unatakiwa usipoteze mchezo. Kwa hiyo wanatakiwa wacheze kwa nidhamu kubwa, kwa maana sasa hivi vichwani mwao wanawaza ushindi, lakini unapoingia uwanjani mpinzani anakuja kwa namna gani, pia approach huwa inabadilika, ukatamani sasa kupata walau nini sare, ila wasipoteze mchezo.
Ndio.
Na hata kama ukienda ugenini, kwa sababu Afrika bado kuna faida ya bao la ugenini. Wanapoenda ugenini kama wanapoteza, isitokee wakapoteza kwa mabao mengi ambayo yanaweza kuja yakawaathiri baadaye.
Bwana, shukrani sana. Shukrani sana.
Shukrani sana.
Kwa uchambuzi wako huo ambao kwa kiukweli kwanza unafurahisha, lakini pia unajenga imani na unafundisha ni kwa namna gani.
Ndio. Ya tukumbuke kwanza ni jambo la kitaifa, kwa maana sasa zile tofauti zetu zote tunaziweka pembeni.
Ndio.
Usiniulize ni timu gani, lakini nipo bega kwa bega leo hii kuisapoti Yanga Africans.
Sawa sawa. Yanga da Africans. Lakini pia kesho kuna mchezo mwingine ambao unafanyika.
Ya kesho pia nitakuwa bega kwa bega kuisapoti Simba Sports Club ambapo wataumana dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo ni mechi ambazo Tanzania inatangazwa. Leo hii hapa tumeisema CR Belouizdad. Cha kwanza ukishasikia unataka kujua hiyo timu inatoka wapi.
Ndio.
Ukishatambua ni Algeria, tayari CR Belouizdad imetumika kuitangaza Algeria. Kwa hiyo ndivyo hivyo hivyo ambavyo Dar es Salaam Young Africans leo ikifanya vizuri itaipeperusha vizuri bendera ya Tanzania, lakini pia bendera ya Yanga Afrika.
Itaitangaza Tanzania. Bwana, shukrani sana. Bwana mtazamaji wa Fupi TV, kupitia kipindi hiki cha Sports Zone ni Imamu Shughuli Mali huyo mchambuzi wa soka barani Afrika hapa akituelezea ni kwa namna gani na kipi cha kufanya kwa wachezaji wa Yanga pindi tu watakapofika na kuanza mchezo huo wa klabu bingwa Afrika. Mpaka kufika hapa sina la ziada zaidi ya kukushukuru tu wewe kwa kuwa nasi toka mwanzo mpaka tulipofikia tamati ya kipindi hiki. Kipindi hewani ni Sports Zone. Jina langu ni Ramadhani Fupi, tukutane baadaye.